Karibu katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu kuhusiana na samaki aitwaye Sardine Pilchard au kwa lugha ya Kiswahili anafahamika kama vile dagaa. Ni moja kati ya samaki maarufu sana na anapendwa na wengi mno kwa sababu anatumika kama kitoweo hasa zaidi kwa chakula kama vile ugali na vyakula vingine mbalimbali ambavyo vinapikwa na jamii ya watu tofauti tofauti. Kulingana na tafiti zinaonyesha ya kwamba dagaa ni moja kati ya samaki ambaye yupo hatarini zaidi kuliko samaki wengine kwa sababu huyu amekuwa akifanyiwa uvuvi mara kwa mara ama amekuwa na maadui wengi ambao kimsingi wanamuinda kwa ajili ya kuweza kumtumia kama chakula, ikianzia na samaki wa majini wenyewe, lakini pia hata binadamu pamoja na wanyama wengine ambao wanapatikana juu ya uso wa dunia. Licha ya kwamba dagaa ni moja ya samaki anayeonekana ni mdogo sana, hivyo wakati mwingine mtu anaweza akafikiria ya kwamba pengine ni samaki asiyekuwa na maajabu ama asiyekuwa na utofauti wa kipekee sana miongoni mwa samaki wapatikanao majini, lakini kiuhalisia ni miongoni mwa samaki wenye maajabu ya kipekee sana, na haya huwezi kuyapata kwa samaki mwingine yoyote. Licha ya udogo alionao, dagaa ni moja kati ya samaki ambaye ana uwezo wa kutaga mayai si chini ya 50,000 hadi 60,000, na hii ni kwa dagaa mmoja, dagaa jike ama tunasema dagaa wa kike. Hivyo akisha kaa kwa muda fulani, akisha kuwa na kukomaa, basi kwa kipindi chote ambacho kinakuwa kimebakia atakuwa akitaga mayai pamoja na kuhakikisha mayai hayo yanakuwa yakianguliwa, na si chini ya 50,000 hadi 60,000. Licha ya hivyo, dagaa ni moja ya samaki ambaye anaamini katika ushirikiano. Kwa asilimia kubwa huwezi ukamkuta dagaa akitembea peke yake. Ni moja kati ya samaki ambao wanapenda kuambatana, na kundi lao unaweza ukakuta ni kubwa sana na huwa wengi. Na hii ni kwa ajili ya kujihakikishia ulinzi pindi ambapo adui anakuwa amejitokeza katika swala zima la kuwawinda, basi watahakikisha wanatumia mbinu tofauti katika hali ya kumchanganya adui. Na hii inaweza ikawa ni kwa kutengeneza aina tofauti za maumbo ambayo kimsingi watakuwa wakikimbia huku na kule, ama umbo hilo litakuwa likionekana kutembea kwa kasi ndani ya maji, na nia na lengo ni kuweza kumtisha adui ambaye pengine anakuwa ameenda kuwawinda samaki hawa waitwao dagaa. Hivyo hutumia mbinu mbalimbali na hubadilisha maumbo pindi ambapo wanaona kuna viashiria vya wao kuweza kuwindwa ama kwenda kushambuliwa. Wakati mwingine wanaweza kaja kama vile mpira mkubwa ambao unakuwa ukizunguka kwa kasi ndani ya maji. Wakati mwingine wanaweza wakabadilisha na kuwa kama vile wimbi kubwa la maji ambalo linakuwa linatembea, lakini kumbe linakuwa ni kundi kubwa la dagaa ambao wamekusanyana maelfu kwa maelfu. Hata siku moja huwezi ukamkuta dagaa mmoja mmoja wakiwa katika swala zima la kutafuta chakula ama katika swala zima la matembezi ya hapa na pale, huwa kundi la maelfu ya dagaa. Asili ya samaki huyu aitwaye dagaa inatokea katika bahari ya Mediterranean. Hivyo asilimia kubwa ya dagaa wapatikanao duniani asili yake ilianzia katika bahari ya Mediterranean ambayo imeshikilia baadhi ya fukwe mbalimbali za nchi kubwa tofauti tofauti. Licha ya kwamba dagaa na udogo alionao, akipata mazingira ambayo kimsingi ni mazuri ama mazingira ambayo ataendana nayo, ana uwezo wa kukaa kwa zaidi ya miaka 13. Hivyo ni moja kati ya samaki ambao wanaishi kwa umri mrefu zaidi ndani ya maji, na hii ni pindi ambapo itatokea hatokuwa na maadui wengi ama hatovuliwa kwa muda fulani. Na kisayansi inasadikika dagaa ana uwezo wa kukua hadi kuwa na urefu wa inchi 5.1 sawa na urefu wa sentimita 13 kwa makadirio. Ingawa zipo aina tofauti za dagaa, wengine huwa wakubwa zaidi na kutaka kufanania sawa na samaki ambaye ameanza kukua. Asilimia kubwa ya samaki huyu aitwaye dagaa anapokuwa mzima na anapokuwa yupo katika mazingira ambayo yamempenda zaidi na kumfanya awe na afya na muonekano mzuri, basi rangi yake huwa ya silver, yaani rangi yake ya Nje ya ngozi yake huwa ni rangi ya silver. Hivyo ni mara chache sana ukaweza kukuta dagaa ana rangi nyingine tofauti tofauti pindi ambapo anakuwa bado mbichi ama bado mzima kuwa na rangi tofauti kama walivyo samaki wengine. Asilimia kubwa huwa na rangi ya silver ama rangi ya bati ambayo imezoeleka kuweza kuonekana katika bati. Licha ya kwamba dagaa ni moja kati ya samaki wadogo, lakini ni samaki ambao wana utaratibu maalum wa kuweza kupata mafunzo, na mafunzo hayo ni kujifunza namna gani ya kupambana na adui. Licha ya hivyo, mafunzo hayo huambatana na kujifunza namna gani ya kuweza kufanya maandalizi ya sehemu maalumu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kutagia mayai. Lakini licha ya hivyo, wakisha kuwa na kukomaa na kufikia umri ambao kimsingi kila dagaa ana uwezo wa kufanya uzalishaji ama tunasema kuweza kushiriki tendo na dagaa mwingine, yani dagaa jike na dume, basi hukusanyana makundi kwa makundi na kuhakikisha wanasogea karibu na fukwe, iwe ni za bahari au za ziwa, kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kuweza kufanya uzalishaji na kuzalisha dagaa wengine. Kitaalamu inasadikika ya kwamba huchukua zaidi ya miezi 5 katika kujifunza huko, lakini wakati huo huo wanakuwa wakiendelea na uzalishaji wa kuhakikisha vizazi vingine vya dagaa wengine wanaendelea. Kwa hiyo ni samaki ambaye kimsingi anatambua ni namna gani ya kuweza kuendeleza kizazi chake, hasa inapofikia umri ambao anakuwa amekomaa. Hivyo huhakikisha anajitenga ama anakwenda mbali zaidi kwa kukusanyana makundi kwa makundi ili waweze kusogea katika fukwe za bahari au ziwa ili kuandaa mazingira, lakini pia kuendeleza uzalishaji, na hukaa huko kwa takribani miezi 5. Asilimia kubwa ya dagaa wengi huwa wanapenda kuishi katika maji ambayo yanakuwa ni masafi sana, lakini pia hata maji yale ya chumvi hupendelea mno kuweza kuishi, na haya ni mazingira ambayo kimsingi kwao wao yanakuwa ni salama katika hali ya kuendeleza maisha. Maajabu alionayo dagaa ni kwamba hutoa sauti ambayo sauti hiyo inasadikika kuwa ni kali pindi ambapo ingekuwa inasikika, na sauti hiyo huwawezesha wao kuweza kuwasiliana pindi ambapo kunatokea hatari, katika hali ya kuwawezesha kuepukana na hatari hiyo, lakini pia pindi ambapo wanajiandaa kwenda kufanya maandalizi ya kuandaa mazingira kwa ajili ya uzalishaji ama kuendelea na utafutaji wa chakula, basi sauti hizo huzitumia kwa njia ya mawasiliano, na sauti hizo huwa ni kali, lakini kwa masikio ya kawaida huwezi kusikia. Lakini pia hata baadhi ya viumbe ambao inasadikika wa majini ni hatarishi kwao, hata baadhi ya viumbe wengine wa majini ambao inasadikika ni hatarishi kwa maisha ya dagaa hawawezi kusikia sauti hiyo, bali sauti hiyo huisikia wao kwa wao. Na ni moja kati ya samaki ambaye inasadikika pindi ikitokea amekamatwa labda na mvuvi ama amewindwa labda na kiumbe fulani wa majini, hupiga kelele ambayo kelele hiyo huwafikia dagaa wengine. Lakini mtu ambaye pengine anakuwa amemvua ama mtu ambaye kimsingi anakuwa amefanikiwa kuweza kumnasa, ni ngumu kwa yeye kuweza kuisikia sauti hiyo, hivyo sauti hiyo itasikika kwa dagaa wengine. Samaki huyu aina ya dagaa ni moja kati ya samaki ambao kimsingi huwa wanapenda amani sana. Ni moja kati ya samaki ambaye ukimkuta majini hana ugomvi na samaki wengine, lakini pia kwa asilimia kubwa huwa hana madhara kwa samaki wengine. Lakini pia hata kama ikitokea binadamu umeweza kuingia ndani ya maji, hata wakute wako kundi kubwa kiasi gani, hawawezi kukudhuru na wala hawawezi kukuletea noma yoyote, kwa sababu ni moja kati ya samaki wanaopenda sana kuishi kwa amani na viumbe wengine. Hivyo kwao masuala ya sharishari ama ugomvi ni kitu ambacho hawakipendi na hawajazoea. Pengine labda ni kwa sababu ya umbile lao kuweza kuwa dogo, lakini pia na meno yao kutokuweza kuwa makali, hata mdomo wao ni mdogo sana kiasi ambacho hawezi kufanya mashambulizi dhidi ya viumbe wengine. Pia samaki huyu aina ya dagaa ni moja kati ya samaki ambaye inaaminika kwa 100% na wanasayansi tofauti ya kwamba hata umtumie kwa wingi kiasi gani, Basi yeye hana madhara katika mwili, na hii ni kwa sababu yeye sio samaki ambaye anakula samaki wengine ambao kimsingi wanaweza wakawa na sumu ama wanaweza wakawa na madhara kwa binadamu. Hivyo wanasayansi wanasema ya kwamba pindi ambapo utamtumia samaki huyu aina ya dagaa, iwe ni kwa kiwango chochote kile, hawezi kukusumbua wala kukuletea madhara katika mwili wako, bali ni samaki ambaye kimsingi ni salama kabisa kuliko samaki yoyote yule ambaye anapatikana majini. Haya ni maajabu ya kipekee ambayo kimsingi yanapatikana kwa samaki huyu aitwaye dagaa, kwa lugha ya Kiingereza anafahamika kama vile pilchard au sardine. Licha ya udogo alionao, akiwa ndani ya maji ana uwezo wa kutembea na kukimbia kwa kasi zaidi na kutimiza urefu wa maili 40 kwa lisali moja tu. Hivyo udogo wake ama ufupi wake au mwili wake kuwa mdogo sio sababu ya yeye kuweza kushindwa kukimbia ndani ya maji. Hata kama maji yana uzito kiasi gani, basi kwa dagaa kwake yeye ni sehemu ambayo kimsingi ana uwezo wa kukimbia kwa umbali huo wa maili zaidi ya 40 kwa lisaa moja tu. Huu ni umbali mkubwa sana ambao kimsingi samaki huyu aina ya dagaa anaukimbia kulingana na mwili wake kuweza kuwa mdogo. Lakini licha hivyo, kwa sababu maji huwa mazito sana yanapokuwa mengi, labda tulitegemea wakati mwingine ashindwe kuweza kukimbia kwa kasi hiyo kwa sababu ya wingi wa maji, lakini kwake yeye ni rahisi mno na anayakata maji sawasawa pasipokuwa na kigugumizi wala kusita kwa aina yoyote ile. Licha ya hivyo, asilimia kubwa ya dagaa wengi ama aina tofauti za dagaa ambazo kimsingi zinapatikana ndani ya maji huwa kwa asilimia kubwa wanakula mabaki ambayo yanapatikana pembezoni mwa fukwe za bahari au maziwa ama sehemu ambayo kimsingi watakuwa wanapatikana, na hii ni katika hali ya kuhakikisha wanaendeleza uhai wao. Kwa hiyo kama ikitokea labda samaki wengine au viumbe wengine wa majini wameisha kula kula ama kutumia baadhi ya aina tofauti ya vyakula, basi mabaki yale ambayo huenda kunata pembezoni ama kujikusanya pembezoni mwa fukwe, basi dagaa hutumia kama chakula. Na hii ni kwa sababu dagaa hana uwezo wa kutafuna kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigumu au kitu ambacho kinaweza kikawa ni kikubwa kuliko mdomo wake. Hivyo yampasa yeye aweze kusubiri mabaki ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanatokana na mawindo ya samaki wengine ama mabaki ambayo kimsingi yanaweza yakawa ni ya viumbe wengine wa majini waliokufa tayari na kukaa kwa muda mrefu ama muda fulani na kugeuka kuwa na asili ya ungaunga ambao kimsingi dagaa hupata wepesi katika hali ya kuweza kuutumia ama kula. Kwa hiyo mabaki hayo huenda kujikusanya pembezoni kabisa mwa fukwe za bahari au maziwa, mazingira ambayo kimsingi dagaa hupatikana, na mabaki hayo ndiyo hutumiwa kama chakula. Huo ndio mtindo wa majini ambao kimsingi anaishi samaki huyu aitwaye dagaa, kwa lugha ya Kiingereza pilchard ama sardine. Ukijaribu kufuatilia na kuchimbua huku na kule, ni ngumu sana kuweza kukuta tafiti nyingi zinazomhusu samaki huyu aina ya dagaa, lakini kwa uchache tumeweza kupata hizi ambazo kimsingi zinaweza zikakuacha baadhi wewe mdomo wazi na kushangaa maajabu ya samaki huyu aitwaye dagaa. Mbali ya kuwa umbile lake ni dogo, lakini bado ana mambo mengi ambayo kimsingi yeye kama yeye ana uwezo wa kuyafanya kuendeleza maisha yake ndani ya maji. Nikushukuru sana, tuweze kukutana katika makala nyingine ya maajabu ambayo kimsingi tutaelewa mambo mengi na kujifunza mambo mengi ambayo yanakuwa na upekee katika uso wa dunia. Niseme asante sana, chaneli yako pendwa ni DMendTV.